Huyo ni mzee wetu mzee Lenuru. Huyu ni anaitwa ni Laigwanani. Yaani Laigwanani tena sio Laigwana ni mdogo, Laigwana ni mkubwa sana, anatumika kwa ajili ya kusuluhisha mambo, migogoro mikubwa ya Wamasai ile mikubwa, na katika mambo, katika wanaotegemewa katika mambo yao yale ya kimila, mtu ambaye ana kauli na sumu kali ambaye anaweza akaifanya kwa watu wengi na ikaathirika ni huyu bwana. Huwa anaalikwa sana katika vikao vya kusuluhisha mpaka vya Kenya wapi. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana katika jamii ya Kimasai na wanamheshimu sana, sio kidogo. Ni kwamba Wamasai yani ukishamuona mzee Lenuru watu wanamtambua sana na anatumika sana kwa ajili ya hizo suluhu kwa nafasi yake. Na Laigwana ni mtu ambaye huchaguliwa kwa sifa, ni kiongozi ambaye huchaguliwa kwa sifa, ikiwemo kufuatiliwa nasabu yake, tabia zake, au ni mtu mkweli, au nasabu yake ni nasabu safi, sije kwa nasabu ya kona kona. Na pia kuna taratibu za kupewa. Ni kama vile kupewa fimbo, fimbo maalumu, ishara ya kuwa wewe ni kiongozi. Lakini fimbo zile huwa zina athari kubwa sana endapo mtu anakuwa amekabidhiwa, kwa kuwa wao wameshachunga kizazi, na kwa kuwa tayari mtu yule ni mtu wa kujichunga na mambo ambayo asidhulumu, asiwe tapeli, asiwe mwizi, sijui asiwe muongo na mengineyo, huchunguzwa sana, ndio mtu anakuja kupewa ulaigwanani. Sasa hata siku ambayo Ustadh Yusuf Muhammad Kidago anapewa ulaigwanani, walitoa historia hiyo, na mimi ndo nikaitambua zaidi, na wenyewe wakasema amemfuatilia sana, sio kidogo, amemfuatilia sana. Sasa wenyewe wanajua namna gani walivyomfuatilia sana, lakini wakawa nao wamemkabidhi. Lakini nafasi ya ulaigwanani huu pia nayo ina daraja, lakini katika wenye daraja kubwa ni mzee Lenuru, na ndio mwenyeji wetu mkuu katika nyumba hii pia, na ndio mwenye sehemu hii, na tunashiriki naye sana. Ama huyu mwingine ni mzee Rashidi Mwijina. Huyu ni rafiki yangu kipenzi huyu, Namanga anakujaga au huyu anakaa juu, yani anakuambia bwana mimi nakuja tu. Na walillahi alhamdu, huyu mzee tangu ameingia katika Uislamu anajishughulisha sana na kusoma dini, anajishughulisha na kusoma, lakini na vipindi aache, kama alivyosema, ni kweli, ni hakika kabisa, hakuna kipindi hata kimoja kinamwacha. Akiwa anachunga ataacha, atakuja ataswali. Kwa hiyo walillahi alhamdu, ni watu ambao Mwenyezi Mungu anawapa na wenyewe wanajitahidi.